Unakumbuka Rapa Dababy mwaka jana alitikisa vichwa vya habari, yani yeye ndo alikuwa anazungumziwa sana. Hii ni mara baada ya kutoa ngoma yake iliyokuwa inaitwa Boogie Ya Man. Ehe, ambapo kwenye mistari yake kule ndani alizungumza vitu vingi sana, lakini watu walicapture kitu ambacho alikisema kuhusiana na yeye kufanya mapenzi na Megan Thee Stallion siku moja kabla ya tukio ambalo linadaiwa kuwa Megan alipigwa risasi ya mguu na TORY LANEZ. Sasa hii ni kesi ambayo bado inaunguruma na April 20 na kitu kitu huko, kesi itasikilizwa tena, alafu tutajua mbivu ni zipi na mbichi ni zipi. Sasa watu wakasema huyu au anatafuta bifu na hawa watu, imekuwaje? Sasa jana kwenye pitapita zake huyu Rapa Dababy akiwa mitaa ya Beverly Hills Marekani pale, amenaswa na kufanya interview na kamera ya TMZ. Yes, TMZ hawa ni wadaku kweli kweli, si unawajua? Hawa ni wadaku wa nchini Marekani. Sasa kwenye interview yake ameweka wazi kwamba hana shida yoyote na Megan Thee Stallion wala TORY LANEZ, na yupo tayari kufanya nao kazi, hata album ya pamoja. Hata kama ni kufanya ngoma tena na Megan, ukiachana na ile ya mwaka 2020 Don't Cry, unaikumbuka? Yes, Don't Cry. So unaweza ukajiuliza, hivi ni kweli alifanya mapenzi na Megan Thee Stallion? Megan si yuko na Pad jamani. Pad ndo mpenzi wa Megan, na hata hapo kwenye hiyo kesi yake na Tory alijitokeza akasema, "Hey, this is my black woman, inatakiwa apewe naniliu haki zake, isiwe ikatokea mtu akamtenga sijui kwa sababu ni black." So yeah, vitu kama hivyo. Lakini DaBaby kusema alifanya mapenzi na yo, come on. Kama ina make sense, kama hai make sense, kwa sababu angekuwa amesema mtu ambaye hajawahi kufanya naye kazi tungesema hey, wanatafuta kiki kwa pikipiki, mjini uendi, utabaki kijijini, utaletewa unga ule ugali. Lakini ukaribu zile studio sessions, zile locations, wasanii tunawajua, wasanii ni watu fulani hivi ambao wanapenda vibes. Sasa isije ikawa walikuwa na vibe na nini, wamelewa namna gani, vipi pale kati ikatokea kutokea, isije ikawa ni kweli. Iko ndo kitu ambacho sisi tunakihofia, alafu tunaogopa. Sasa Padi amechitiwa au vipi? Mara tukaona wameunfollowdiana, lakini bado wako papo. Jamani, mambo ni mengi, lakini ndio hivyo. DaBaby anasema hana tabu na TORY LANEZ wala Megan Thee Stallion, na yuko tayari kufanya nao album ya pamoja. Can you imagine that? Bana, mi naenda. Naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry. Instagram Sarafina Jerry Official. Just like that, I'm done. Bye.